Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nitakuwa naonyesha jinsi ya kupika wali wa Kisomali kwenye zile episode zetu za vyakula tofauti tofauti vya Afrika. Kwa hiyo kwanza kabisa utakaanga kitunguu maji, utakikaanga vizuri mpaka kiturn golden brown. Kisha utaweka kitunguu saumu, pia utaweka mdalasini, karafuu kama una bay leaf pia unaweza ukaweka. Na utakoroga vizuri kisha utakuja uweke njugu. Hizi sio lazima. Unaweza ukaweka, mimi nilipendelea tu kuweka lakini sio lazima kabisa. Kisha utaweka vidonge vya supu, unaweza ukaweka vidonge vya supu ama kama una supu basi unaweza ukaweka ile supu ya kawaida ya nyama. Na vidonge vya supu unaweza ukatumia kama hivyo ama unaweza ukatumia vile vya kuku. Kisha hapo nimeweka pilipili boga na dania nilizoziblend. Alafu utaweka mchele, nimetumia mchele wa basmati vikombe 2 na utakoroga vizuri. Kisha nitaweka curry powder na baada ya hapo utaweka maji ya moto kwa mchele wa basmati. Utatumia ratio ya 1:1. Kwa hiyo hapo nimeweka, I mean 1:2. Kwa hiyo nimeweka mchele vikombe 2, nikaweka maji vikombe 4. Kisha utafunika wali wako uwache uive au ukauke maji. Na baada ya kukauka maji utakuja uweke vitunguu ulivyovikaanga. Hivi ni vitunguu maji. Utaweka vitunguu maji ulivyovikaanga. Pia utaweka zabibu. Hapo zabibu zangu zilikuwa kidogo, lakini unaweza ukaongezea kiasi cha zabibu. Pia nitaweka pilipili boga. Na baada hapo utaufunika wali wako. Nitaziba hiyo tundu na niweke moto mdogo mdogo kabisa. Wali uendelee kuiva pole pole. Na baada hapo wali uko tayari kama mnavyouona. Na unaweza ukaandaa wali wako huu kwa nyama, nyama kavu au kuku. Kwa hiyo kama mnavyoona wali umechambuka vizuri na una muonekano mzuri. Na huu wali ni mtamu sana. Yaani ukila tonge vile ukisikia ile ladha ladha ya zabibu na njugu, basi unakuwa mtamu sana. Kama mnavyoona hapo niliandaa na nyama yangu. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.